Katika kusherehekea siku ya wapendanao, yaani Valentine's Day, Azam TV imewatembelea Mr. na Mrs. Mwasakapiga, wakazi wa Ilolo, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe, ambao wamedumu kwenye ndoa kwa takriban miaka 44 na kuwalea na kujaliwa kupata watoto 7 hai, lakini bado wanapendana. Mzee Mwasakapiga anadai kuwa hadi sasa bado anamwona mkewe kama vile amemuoa leo.
Kwa jina naitwa Gordon Homeri Mwasakapiga, na huyu ni mke wangu anaitwa Sioni Kalinga. Ni tumeoana toka mwaka 1981 huko Tukuyu mwezi wa 12 tarehe 26.
Mwezi wa 12 26
Na huyu mke wangu tangu tuoane tumepata watoto 8.
7.
Wa nane alifariki, wako hai 7. Namshukuru Mungu sana tangu tuoane sisi, ingawaje tunaweza kutofautiana katika kuongea, tunaacha hivyo, kila mmoja ananyamaza. Hatujawahi kupigana kwa mwili. Ndio hicho nachomshukuru Mungu sana, amenipa mke mwema. Sisi changamoto zetu tunazimaliza sisi wenyewe. Kama tumetofautiana kwa siku fulani, mmoja ananyamaza na acha. Baada ya muda au kesho yake amani imetokea vizuri, tunaanza kusawazisha maneno yetu ambayo tulitofautiana jana. Tunaweka sawa. Hatujawahi kwenda kwa balozi wala kwa mwenyekiti tangu tuoane hapa.
Ni ushahidi hata hapa mtaani tosha kabisa.
Ni
Ni ushahidi tosha kabisa hapa mtaani. Hatujaienda kwa kumi kumi, barozi, hata jirani tu kusuluhisha mambo yetu. Huwa tunasuluhisha, tunamaliza sisi wenyewe hapa hapa. Kwa yanaisha, tunaendelea na safari ya maisha. Na mume wangu nilimpata kwa kuwa yeye alinipenda kwanza, nami nikampenda. Kwa sisi ni Wakristo, tunaishi Kikristo, tunampenda Yesu kwa vile yeye alitupenda kwanza, na sisi upendo huo tunazidi kudumisha, maana amesema pendaneni.
huyu wakufa na kuzikana, kwa kweli namuona ni mpya kila leo napomuona. Sina sababu hata ya kwamba mtu aanze kumpiga makofi mpenzi wako ambaye wewe ulimuoa ukasema nakupenda na akasema nakupenda. Hata kama mali ulitoa, hayo mali ulipeleka kwa wazazi wake, yeye hakuchukua chochote, anakufanyia kazi, anakupikia kazi zote anafanya, alafu aanze kumpiga makofi. Huyu ni kipenzi changu hata mpaka kuja kuondoka katika ulimwengu. Ninamshukuru Mungu sana sana kunipa kipenzi kama huyu.
Upendo uwe mbele zaidi kuliko kitu kingine. Amani, furaha katika ndoa, uvumilivu. Kwa sasa nawasihi sana vijana wangu, mpendane. Upendo usi expire, yani usiishe. Jinsi ulivyompenda huko nyuma mwenzio, yani dumisha upendo.
Mama na la huyu lazima nimpe maua mama, huyu ni kipenzi changu. Tuta mpaka kufa. Wala mimi simuoni kuchakaa kwake, wala yeye naye anioni kuchakaa mimi. Namuona ni kama nimemuoa jana au leo tu asubuhi. Namshukuru Mungu sana kunipa mke kama huyu mpaka tumefika miaka hii. Namshangaa nikimwangalia nasema la, yani namuona bado ni binti yangu, ni binti tu kabisa.